Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Niko poa. Mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko msibani na tunaendelea kukupa taarifa ya kila ambacho kinaendelea hapa. Kwa sasa hivi kuna wasanii mbalimbali ambao wamewasili, lakini pia tupo na Ismail. Nadhani baadhi watakuwa wanamfahamu, lakini wengine wasiofahamu. Ismail aliwahi kuwa mwanamuziki, lakini kwa sasa hivi anafanya mziki wa band ambayo inaongozwa na Banana Zorro. Ismail, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Poleni kwa msiba.
Tushapoa kabisa.
Okay, kwa mara ya kwanza kujuana na Maunda Zorro ilikuwa wapi na ni lini na mlijuana vipi?
Maunda Zorro tumejuana naye, nimejuana naye kwanza mimi mmoja wa mwanafamilia kabisa katika familia hii ya Mzee Zorro. Kwa hiyo Maunda nimejuana naye mwaka 2002. Kipindi hicho anasoma Jitegemee, akaenda kusoma Upanga Jioni. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana katika mashindano mbalimbali ya pale kipindi kile Bilkana zile. Walikuwa wanakuja shule kama concerts hivi. Kwa hiyo tulikuwa tuko pale tukaonana naye. Kwa hiyo tulikuwa tujui kama huyo ni dada yetu upande wa Banana. Kwa hiyo tukaanza kuzoeana naye, na yeye alitupenda, na yeye ndo alotupeleka bana, njoeni nyumbani karibuni, tukakutana na huko na Mzee Zairi. Kwa hiyo ni muda mrefu sana tunajuana naye.
Okay, sawa. Ulishawahi kukutana naye siku mbili kabla ya kifo chake, mauti kumkuta siku ya jana?
Ya, nilikutana naye wiki mbili zilizopita na vile vile jana msibani. Tulitoka, kuna rafiki yetu mmoja amefariki, kwa tulienda kuzika. Kwa hiyo ni siku hizo tu.
Okay, ni neno gani ambalo alikwambia jana wakati mmekutana?
Ni story tu za kawaida, ila alikuwa ni mtu mwenye furaha, hatujawahi kuiona ile furaha. Kwa sababu hata Banana mwenyewe alikuwa anasema kwamba yeye mwenyewe alikuwa anamshangaa dada yake. Kwa hiyo sasa alikuwa ni mtu wa furaha iliyopitiliza. Unaona, baada ya kutoka msibani pale akapita sehemu kuna rafiki zake kwenye karaoke. Unaona mida kama saa 2, unaona saa 3 akaondoka pale. Kalika kama lisali moja. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani kama mwenye furaha iliyopitiliza mno, si kawaida yani, si kawaida. Ndio mauti kwa mkuta.
Okay, sawa. Kabla ya mauti kumkuta, Maunda alikuwa mwanamuziki. Uliwahi kukaa naye labda kumuomba dada tufanye ngoma, tufanye collab na nini na nini, ikizingatia na wewe ulikuwa mwanamuziki hapo mwanzo?
Kwanza kabisa nilishirikiana naye kwenye nyimbo ya Nzela, mimi Banana, Mzee Zairi na yeye. Baada hapo pia tulifanya nyimbo ya Mrisho Mpoto, Samani Wanangu. Ilitakiwa chorus tuimbe mimi na yeye, lakini ikaonekana Maunda ataipatia zaidi, akaimba Maunda. Alafu vile vile alikuwa anaanza project yake ambayo alikuwa anaisimamia Banana, kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana saidiana naye. Kwa hiyo project ilikuwa bado haijaanza, lakini yeye ndo alikuwa anataka kuanza project hiyo baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, siku ya Eid kupita. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu naye unapanga, naye pia anapanga. Yeah.
Okay. Maunda alikuwa ni mtu wa aina gani kwako? Yaani ukimzungumzia Maunda unaweza ukamzungumzia kama mtu wa aina gani?
Kwanza ni mama, ni pili kiongozi, alikuwa ni mdogo. Banana na Maunda, mkubwa Maunda, mkubwa Banana, Banana Maunda na mimi mkubwa mimi. Lakini alikuwa mwanamke fulani kama kiongozi. Alikuwa anapenda sana amani. Alikuwa akiona kitu lazima akupigie. Bana, Banana vipi? Bana, muongea naye, muongea naye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye naweza nikasema ni kiongozi, ni mwanamke mdogo kwetu, lakini alikuwa ni kiongozi. Yeah.
Sawa. Kwa taarifa ambazo zipo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwa alipata ajali akawa mahututi akapelekwa hospitali. Wewe kama mmoja wa wanafamilia, kama ulivyosema, tuweke hili clear, alifariki pale pale kwenye ajali ama alibebwa akapelekwa hospitali?
Maunda alifariki hospital emergency. Alitolewa pale kwa sababu mimi simu nilipigiwa na Stan Bakora. Alinipigia, ndo mtu wa kwanza kunipigia simu kwa sababu yeye anakaa huku na biashara zake nyingi ziko huku. Kwa hiyo alipita hiyo sehemu akaona ajali, alimgundua kwamba ni Maunda. Kwa hiyo hakusema kwamba amefariki. Alipiga simu, bana brother, bana naona kuna msiba hapa nini? Nimeona kuna ajali mbaya sana imetokea. Alafu yuko kwenye ajali yuko Maunda. Kwa hiyo sijajua kwamba amefariki ama vile, lakini sitaki nikufiche kwamba ni ajali kubwa mno. Gari yake imegongana na lori. Kwa hiyo nilichofanya nikakata simu nikampigia Kuna kijana wetu anahusika katika mambo ya vyombo vya bendi. Kumpigia akanambia basi subiri nimpigie mumewe. Akampigia mumewe, mumewe ndo akamwambia bwana Maunda kweli amefariki hapa, tunashuka tu hapa. Kwa sababu tangia anamtoa pale alikuwa na hema katika pumzi ile ya haraka haraka. Kwa hiyo anafika pale amekata kauli pale hospitali. Lakini njiani kote alikuwa ni mtu wa kuhema sana, ingawa damu ilitoka nyingi sana. Kwa hiyo afika pale hospitali amefariki. Kwa hiyo ndo akanirudia mimi kwa sababu bwana Maunda amefariki, lakini sio kwamba alifariki pale, hapana.
Okay, sawa. Poleni sana kwa msiba. Na kwa haraka haraka, marehemu ameacha watoto wangapi?
Marehemu Maunda ameacha watoto watatu. Ameacha watoto watatu, ameacha na mume. Na mumewe kwenye msiba mumewe pia hakuwepo kwa sababu mumewe alienda kwao kutembea kidogo. Kwa hiyo alimruhusu mkewe bana wewe nenda. Lakini ameacha watoto watatu, kaacha na mume.
Okay, hawa watoto wana umri gani?
Mmoja kwenye miaka 6, kuna mwingine miaka 4, kuna mwingine mmoja miaka 7, mwingine 4, mwingine 5, kuna mwingine ana miaka 3.
Poleni sana. Na ni kipi kitu kikubwa ambacho unaweza ukakikumbuka kwa marehemu?
Ucheshi wake tu, ucheshi wake, si mchoyo wa kila kitu, anapenda wageni. Haya, yani Maunda kwanza kwenye wageni anapenda sana wageni, anapenda amani. Kila siku alikuwa anatuambia bana Ismail muangalie Banana, Banana muangalie Ismail. Kwa hiyo ni mtu wa kupenda amani, hapendi vita, ni anapenda kuwasiliana na watu, yani mawasiliano, anapenda sana kuwasiliana na watu. Na hata kama simu unaweza kusema umepiga simu ukakosea, umempigia yeye, lakini anaweza akakupokea vizuri sana ukasema ah, mimi simu nimekosea, lakini mbona ukanipokea vizuri sana. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana, yani ukimpigia simu hata kama anakujua mtaongea vizuri kama mlikutana jana. Ndio iko hivyo. Alikuwa sio mtu wa majivuno, sio mtu wa kuringa, alikuwa mtu wa kujishusha mara nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa alibarikiwa hekima. Ndio maana unakuta watu wengi wamestuka pia kwa sababu Maunda aliishi na watu wengi vizuri sana. Sana sana sana.
Okay, asante. Mtazamaji wa Mbengo TV, endelea kuwa nasi ili tukujuze zaidi kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa msibani kwa kina Maunda. Na msiba huu upo Kisota Maweni. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Line na hii ni Mbengo TV. Tutaendelea kukujuza kila hatua ambayo inaendelea hapa msibani. Asante.
Mheshimiwa.